Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha kuwa kibodi ndiyo tatizo. Hakikisha unachunguza vizuri ili kujua kama tatizo linatokana na muunganisho, programu au kibodi yenyewe. Unaweza kufanya hili kwa kutumia programu za uchunguzi wa vifaa vya kompyuta au kwa kuangalia kama kibodi inafanya kazi kwenye kompyuta tofauti. Baada ya kuthibitisha kuwa kibodi ni tatizo, hatua ya kwanza ni kutafuta kibodi mpya ya ProBook 640 gramu 9. Unaweza kuagiza kibodi hiyo mtandaoni au kutembelea maduka ya vifaa vya elektroniki. Ni muhimu kuhakikisha kuwa unapata kibodi sahihi ya mfano huu ili iweze kuendana vizuri. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha, hakikisha unakuwa na zana zinazohitajika kama screwdriver na pingu za plastiki za kufungua kifaa. Pia hakikisha umepata sehemu salama ya kufanya kazi ili usiweke vifaa vyako hatarini. Zima kompyuta. Hakikisha kompyuta yako imezimwa kabisa na uondoe betri ikiwa inaruhusiwa. Hii ni muhimu ili kuepuka ajali yoyote wakati wa mchakato wa kubadilisha kibodi. Ondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Baada ya kuondoa screws zote, tumia pingu za plastiki kufungua kifuniko kwa uangalifu. Hakikisha huumiza vipande vya ndani vya kompyuta yako. Fikia kibodi. Mara baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, utapata sehemu ya kibodi. Tafuta screws zinazoshikilia kibodi mahali pake. Ondoa screws hizi kwa uangalifu. Ondoa kibodi ya kale. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu panda kibodi kwa kutumia pingu za plastiki. Hakikisha unakuwa mwangalifu ili usiharibu nyaya zinazounganisha kibodi na motherboard. Sakinisha kibodi mpya. Chukua kibodi mpya na uifanye iwe salama mahali pake. Hakikisha unachanganya nyaya kwa usahihi na uweke screws zilizooza ili kuifanya iwe thabiti. Funga kifuniko cha nyuma. Baada ya kuweka kibodi mpya, weka kifuniko cha nyuma kwa kurudisha screws zote. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri ili kuepuka matatizo yoyote baadaye. Washa kompyuta, rudisha betri ikiwa inapatikana na zima kompyuta yako. Wakati wa kuanzisha, angalia kama kibodi inafanya kazi vizuri. Jaribu kubofya funguo mbalimbali ili uhakikishe kila kitu kimekamilika. Kumbuka, ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani au usaidizi wa kitaalamu, kuna huduma nyingi zinazopatikana mtandaoni. Bei za kubadilisha kibodi zinaweza kutofautiana kulingana na eneo lako na muuzaji, hivyo ni vyema kufanya utafiti wa bei kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.